Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Action.
Na mtazamaji wa Jibu News TV, na kinachofanyika hapa ni makabidhiano kati ya mwenyekiti mpya Dr. Barnabas Mtokambali ambaye amechaguliwa kushika nafasi hii ya mwenyekiti wa Baraza la Makanisa ya Pentekoste hapa Tanzania. Na kilichokuwa kinafanyika mahali hapa ni makabidhiano rasmi. Na moja kwa moja sasa tunakwenda kuzungumza naye atuambie kile ambacho kimefanyika mahali hapa na ni nini ambacho amewaambia wajumbe ambao wamehudhuria katika tukio hili la siku hii ya leo. Karibu sana, tumsikilize. Karibu sana baba.
Nashukuru sana Jibu TV, Jibu News TV kwa uwepo wenu hapa katika tukio hili la leo.
Ngoja ninong'oneze kidogo na
CPCT ni umoja wa makanisa ya Kipentekoste hapa Tanzania. Kwa kimombo Council of Pentecostal Churches here in Tanzania. Na lina madhehebu mengi ya Kipentekoste ambayo ni wanachama wa chombo hiki, na ni baraza ambalo ndilo linasimamia imani ya Kipentekoste hapa Tanzania. Katika kikao chake kilichofanyika hapa Dodoma tarehe 27 mwezi wa kwanza, katika mkutano wa mkuu na Baraza Kuu la Maaskofu, ajenda kubwa ilikuwa ni uchaguzi. Na katika ule uchaguzi basi mimi nikachaguliwa kuwa mwenyekiti na wajumbe wengine wanne wa baraza la utendaji wa kamati ya utendaji ya CPCT Taifa. Na kwa mujibu wa katiba ya CPCT, baada ya uchaguzi kinakuwepo kipindi cha mpito cha mwezi mmoja, siku 30, ambacho viongozi waliopo wanaomaliza muda wao wanafunga mafaili na kukabidhi mafaili, na viongozi wapya wanakabidhiwa ile kazi rasmi. Kwa hiyo leo tarehe 28 mwezi wa pili ndio siku kikatiba iliyopangwa kwamba makabidhiano rasmi yafanyike kutoka uongozi wa CPCT uliomaliza muda wake ambao uliongozwa na mzee wetu Askofu Konki na Askofu Shega alikuwa makamu wake, na katibu mkuu alikuwa Kihonza, na pia kulikuwa na wajumbe wa kamati tendaji ambayo ni Askofu Dr. Lubala pamoja na Askofu Dr. Mwasota. Sasa leo tumefanya makabidhiano na nimepokea ofisi rasmi na nimepokea haya majukumu ya kuongoza CPCT kwa neema ya Bwana rasmi, na makabidhiano haya yamehudhuriwa na bodi mpya, bodi ya zamani iliyomaliza muda wake ya bodi ya wadhamini, ambazo hizi bodi nazo zinapatikana kwa njia ya uchaguzi. Lakini pia imehudhuriwa na kamati tendaji iliyokuwepo na kamati tendaji mpya. Na pia makabidhiano haya yamehudhuriwa na baadhi ya maaskofu na watendaji wa CPCT katika mkoa huu wa Dodoma. Tunamshukuru Mungu kwamba makabidhiano yamefanyika kwa uzuri, yamepangwa vizuri, yamefanyika kwa amani na utulivu, na hii yote inaonyesha ukomavu wa chombo hiki cha CPCT. Hiki ni chombo kilichokomaa, ni chombo kilichopevuka sana. Kwa hiyo sasa baada ya makabidhiano kinachofuata ni kuomba sasa kuweka mipango ya hatua za mbele za kukijenga chombo hiki na kukiletea maendeleo chombo hiki na kujenga Upentekoste na kuletea maendeleo kwa chombo hiki cha CPCT. Lakini pia kutakuwepo na uzinduzi rasmi wa awamu.
Ya nne ya uongozi wa CPCT, kwa sababu awamu ya kwanza ya uongozi iliongozwa na Askofu Dr. Gamanywa, makamu wake alikuwa Dr. Ranuel Mwaisongole. Awamu ya pili ya uongozi ilisimamiwa na mzee wetu Batenzi na Aweti alikuwa ni makamu na Askofu Aweti wa TAG, lakini pia Mwasota alikuwa ni katibu mkuu na baadaye alikuwa katibu mkuu Ngalami Munisi. Na sasa awamu ya tatu ya uongozi ndio hiyo iliyosimamiwa na Askofu Konki kutoka kanisa la Elim Pentecoste. Makamu wake alikuwa Aweti na katibu alikuwa Kihonza kutoka Calvary Assemblies of God, na Lubala na Mwasota walikuwa wajumbe wa kamati ya utendaji. Sasa hii ni awamu ya nne ya uongozi ambayo mimi ni mwenyekiti kutoka TAG na makamu ni Askofu Aweti kutoka kanisa la PAG, Pentecostal Assemblies of God, na katibu mkuu ni Kihonza kutoka kanisa la Calvary Assemblies of God. Lakini tunaye pia mwanamke wa kwanza aliyechaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji, mama yetu Flora Kaguo, ambaye ni mkuu wa kanisa la Jesus Life hapa nchini, na pia tunaye Askofu Mwaliego wa kanisa la Pentecostal Holiness Mission Association hapa nchini. Kwa hiyo sasa tutakaa na kutakuwa na huo uzinduzi ambao utaambatana na mkutano mkuu wa baraza wa umoja huu wa Pentekoste hapa nchini na baraza la maaskofu ambao tunakusudia utafanyika mwezi wa 4 jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo na hapo tutazindua dira ya maendeleo ya umoja huu na tutazindua harakati sasa za hatua kwa hatua awamu hii kuanza kazi iliyopewa kikatiba kuisimamia. Hayo ndiyo mambo yaliyopo mbele. Tunamtukuza Mungu kwa haya aliyofanya mpaka sasa, na amekwisha sema katika neno lake kwamba ni vema, ni vizuri, tena inapendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, kwa sababu hapo Mungu amesema anaamuru baraka, naam, hata uzima wa milele. Kwa kwenye umoja kuna baraka na kwenye umoja kuna uzima. Na ndio maana TAG ni mwanachama mwaminifu wa CPCT, Council of Pentecostal Churches in Tanzania. Kwa hiyo napenda nitoe wito kwa maaskofu wote wa makanisa ya Kipentekoste hapa nchini ambao hamjajiunga na mna sifa za kujiunga, karibuni mjiunge na umoja huu wa CPCT. Napenda natoe mwito pia wa maaskofu wote na madhehebu yote ambayo ni wanachama, hebu tukijenge chombo hiki, tukilinde chombo hiki, tukisaidie chombo hiki na tukiwezeshe chombo hiki ili kutimiza kusudi la kuwepo kwake na kuasisiwa kwake hapa nchini. Na ninapenda kutoa wito kwa viongozi wa serikali kuzidi kutoa ushirikiano kwa chombo hiki cha CPCT cha Upentekoste hapa nchini, na wote wenye mapenzi mema na chombo hiki, karibu kuendelea kutoa ushirikiano. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Mara baada ya kumaliza kuzungumza na mwenyekiti mpya wa CPCT ambaye tayari amekwisha kabidhiwa mikoba, tunakwenda sasa kuzungumza na katibu ambaye ni mtendaji sasa wa CPCT, atuambie uchaguzi ulivyokuwa japo kwa ufupi, lakini pia makabidhiano haya ambayo yamefanyika siku hii ya leo. Karibu umsikilize.
Asante sana. Ni kweli kwamba uchaguzi ulifanyika na ule uchaguzi ulikuwa ni mzuri sana, ulikwenda vizuri sana na wajumbe wote waliohusika kwenye uchaguzi ule wa tarehe 27 mwezi wa kwanza walifurahia uchaguzi ule na pia walifurahia viongozi wote waliopatikana. Kulikuwa na amani tele, kulikuwa na idadi kubwa ya watu na kwa mujibu wa takwimu haikuwahi kutokea idadi kubwa namna hiyo, lakini na utulivu uliokuwepo haikuwahi kutokea. Pamoja na kwamba tulichelewa sana kwa maana ya kukaa muda mrefu hapa wakati mambo mengine yanakuwa vizuri, lakini hakuna aliondoka, watu wengi wote walikuwepo mpaka muda wa kuchelewa sana. Kwa hiyo viongozi walichaguliwa, tunaamini kwa uweza na nguvu za Mungu, na Mungu mwenyewe alihusika. Ndivyo ulivyokuwa uchaguzi.
Kipindi hicho.
Na karibu sana sasa uzungumzie tukio hili kubwa sana ambalo limefanyika siku ya leo la kukabidhi mikoba kwa mwenyekiti mpya.
Ya, hili tukio la leo ambalo limefanyika tarehe 28 mwezi huu wa pili, ni tukio zuri sana kwa sababu limekwenda vizuri kabisa kama lilivyopangwa. Lilikuwa ni tukio la watu baadhi, sio wote, watu wachache, wale viongozi na baadhi ya watu walikuja maaskofu, lakini limekwenda vizuri ambapo makamu mwenyekiti ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wa uchaguzi aliyesimamia mkutano, ndiye alikuwa anakabidhi na amemkabidhi mwenyekiti mpya ambaye ni Askofu Dr. Barnabas Mtokambali, na limekwenda vizuri. Kuna mambo mbalimbali yamekabidhiwa ya vifaa vinavyohamishika na visivyohamishika, mali zinazohamishika, zisizohamishika, na kiukweli kila mjumbe ambaye amekuwepo hapa kwenye makabidhiano amekiri ya kwamba Bwana amekuwa katikati yetu na Roho Mtakatifu alikuwepo. Lakini pia tumefurahi kuwa pamoja na Mama Askofu Dr. Mtokambali, alikuwepo pale pamoja na sisi kumsindikiza mwenyekiti ambaye ni mume wake. Kwa makabidhiano yameenda vizuri. Mimi kama katibu mkuu wa CPCT ninaweza nikakiri hivyo, na kila kitu, documents na nini, vyote vimekaa sawa sawa kabisa kabisa.
Nini matarajio ya CPCT sasa katika miaka hii mitatu ijayo?
Tuna matarajio makubwa sana, makubwa kwa maana ya kwamba tuna matarajio ya mambo makubwa kufanyika. Ni hata mwenyekiti aliyekuwa anakabidhi leo amesema sasa itakuwepo, tunaweza tukaona mbali zaidi, tunaweza tukafika mbali zaidi kwa uchaguzi huu, kwa uongozi huu. Lakini pia hata watu wa kamati ya tendaji, viongozi wa kamati ya utendaji iliyopita, kila mmoja kwa wakati wake hapa mbele ya watu amekiri akasema, hakika kwa uongozi huu uliopo tunakiri ya kwamba CPCT itaanza kupaa, itakwenda juu. Tunashukuru kwa ajili ya viongozi watu waliopita, sio kwamba hawakufanya kazi, kila jambo lina wakati wake, walifanya kazi vizuri, lakini kila mmoja hapa aliyekuwepo kwenye makabidhiano, hata huko nje wanakiri kwa mwenyekiti huyu tuliyempata na jopo lake, viongozi wake hawa, kuna mahali tutafika. Mwenyekiti amekiri akasema ye huwa hapendi kufanya kitu nusu nusu na hawezi kufanya vitu nusu nusu. Kwa hiyo anapenda kufanya vitu kwa mipango, lakini pia kwa kudhamiria, na akiamua kufika mahali ni kufika, hakuna kufanya nusu nusu. Nasi tunaamini hivyo na tutakuwa pamoja naye kwa ajili ya kumsaidia ili ya kwamba tuweze kufika huko sawa sawa na malengo alionayo.